Kwenye shule mbalimbali kwa ajili ya kutoa mchango, kushirikiana na wananchi ili tuweze kuboresha miundombinu ya elimu. Tumeenda shule ya msingi Itagano ambayo iko kata ya Itagano. Tumetoa pale mifuko 100 ambao wana mpango wa kujenga darasa la awali. Kwa hiyo mifuko hiyo itawasaidia kwenye ujenzi huo. Lakini tumeenda pia shule ya sekondari Ihanga na wenyewe wanajenga pale madarasa kwa sababu wanafunzi ni wengi, lakini nguvu ya wananchi wanajenga pale pia. Kwa hiyo na sisi kama sehemu ya wananchi tumeenda hapo kuchangia na kwenye tumepeleka mifuko 100. Na tulivyotoka hapo tukapita kata ya Nonde. Tumetoa mchango hapo kwenye shule ya msingi Nonde mifuko 100 ili isaidie kuboresha madarasa hapo. Lakini tumekutana na changamoto nyingi kwenye hizo shule zote. Na baada ya kutoka hapo tukaenda shule ya msingi Nsoho na pale pia tumetoa mifuko 100 ambayo nao wako katika ujenzi wa madarasa. Itawasaidia kwenye ujenzi wa madarasa lakini pia kukarabati madarasa ambayo yamechoka kidogo. Baada ya kutoka Nsoho sasa tumefika kwenye kata ya Iziwa na kwa siku ya leo tutamalizia hapa. Tuko shule ya msingi Iziwa nako tumeleta mifuko 100 ili iweze pia kusaidia wao wana ukarabati wa madarasa lakini pia umaliziaji wa madarasa ambayo wananchi wameshajenga, lakini pia wako katika umaliziaji wa choo ambacho wananchi wamejitolea nguvu kazi. Na siku ya leo tumebahatika kuwaona vijana ambao wamejitolea nguvu kazi wanafyatua tofali kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu ya shule ya msingi Iziwa inakuwa vizuri. Kwa hiyo tunashukuru katika hayo maeneo tuliyopita tumejionea changamoto za aina mbalimbali, lakini tumefurahi kwamba Tulia Trust imeweza kuwa sehemu ya hiyo michango ambayo inatolewa na jamii, na sasa hata sisi tumeweza kutoa hapo mchango wetu kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba miundombinu ya elimu inakuwa vizuri. Tunaposema tunataka kuboresha elimu, tunataka kuwa sehemu ya mfano moja, lakini sehemu ya pili tunataka kuwa sehemu ya jamii, kwa sababu jamii wanajibidisha sana kuhakikisha watoto wanasoma mazingira mazuri, wanatoa michango hapa na pale, hapa na pale. Kwa hiyo hata sisi tunaungana nao katika kuhakikisha wanakamilisha hii mipango ambayo wanayo kwenye shule mbalimbali. Kwa hiyo changamoto tunakutana nazo nyingi, lakini kwa sasa hivi tumechangia kwa namna hiyo na tutaendelea kufanya hivyo kwa kushirikiana na jamii ili tusifike mahali tukaona kwamba sasa watoto wetu wanajikatia tamaa, hawawezi kusoma tena vizuri kwa sababu ya mazingira ya shule. Tunatamani mazingira ya shule yawe mazuri, na hizo sehemu zote tulizopita tumeahidi kwamba tutapita wakati mwingine, si tu kuangalia mchango wetu umefanya kazi gani, lakini pia kuendelea kushirikiana na wananchi, kwa sababu hata wao wanaendelea kuchanga na sisi tutaendelea kushirikiana nao.